When Jesus performed wonders, miracles and wonders,
Wakati Yesu alifanya miujiza na maajabu,
it was for the following purpose:
ilikuwa kwa ajili ya makusudi yafuatayo:
authentication of his identity.
Kutambulishwa, kuthibitishwa kwa kitambulisho chake.
Hallelujah.
Haleluya!
He wants to start talking about his original home. That's why in 24, God remembered my Lord.
Anataka kuanza kuzungumzia kuhusu boma lake la halisi.
Hey! Hallelujah! Father, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, Bwana wetu, Mungu wetu na pia Mwokozi wetu. Lord, we want to appreciate you today. Bwana, leo tunakushukuru sana. And Lord, today we want to thank you for the gift of life. Na Bwana, leo tunataka kukushukuru sana kwa ajili ya hili zawadi ya uzima. Leo umetupea zawadi, umetuzawadi na uzima leo. Hili hali Bwana, tunajua ya kwamba kuna watu wengi sana ambao wangependa sana kuwa uhai, kuwa na uzima leo, lakini hukuwapatia pumzi ya uzima, wakalala leo. And yet, Lord, we know that there are many people who would have wanted to be alive today, and yet you did not give them the breath of life, and hence they are not alive today. Kwa hivyo Bwana, tunakushukuru sana ya kwamba umetutambua ukatuchagua leo, ukatupatia uhai leo. And that's why, Lord, we thank you and appreciate you that you have elected us today to give us the gift of life today. Bwana, twakushukuru pia ya kwamba umetujalia sana ukatufunulia Yesu Kristo wa Nazarethi, Mungu wetu na Mwokozi wetu. Lord, we also thank you that you have given us a revelation. You revealed Jesus to us, the Jesus of Nazareth, and we have gotten to know him today. Bwana, twajua ya kwamba kuna wengi sana ambao wangetamani sana kumjua lakini bado hawajamjua. Lord, we are very much aware that many who would have also longed to know Jesus, and yet you have not opened for them that door to know Jesus and see Jesus. Kwa hivyo Bwana, tunakushukuru sana kwa ajili ya hili zawadi umetuzawadi nayo, zawadi ya uokovu. Lord, we thank you that before we have done anything else, you have already rewarded us and gifted us with the gift of salvation. Bwana, twakushukuru sana ya kwamba umilele wako ndiye msingi wetu. Lord, we thank you because your eternity, your eternality is our foundation. Twakusihi Bwana leo, Lord, we beseech you today, ya kwamba uteke nyara nafsi zetu, that you may arrest our hearts, na utusomeshe kabisa, utufunze, that you may instruct us and teach us, na utuelekeze kabisa katika ufalme wako, that Lord, you may lead us towards your glorious, super glorious eternal kingdom. Bwana wetu Jehova, katika jina kuu la Yesu, our Father Jehovah, in the mighty name of Jesus. Leo tunakusihi Bwana, today we beseech you Lord, ya kwamba ujaze furaha hapa, tukusherekee vile umetembelea taifa la Colombia. That Lord, you may flood your joy here, that we may celebrate the way you have visited the nation of Bogota, Colombia. Bwana, tunakushukuru, ni asante kwa msalaba na damu la Yesu. Lord, we thank you, appreciate you, and say thank you for the cross and the blood of Jesus. Na katika jina kuu la Yesu Bwana, mioyo zetu zikiwa wazi na mikono tukiwa tumeinua, ishara ya kwamba tumejisalimisha mbele zako. Lord, with our hearts open, open hearts and lifted hands as a sign that we have totally surrendered to you. Twakusihi Bwana ya kwamba utufunze, utuelekeze. Lord, we beseech you, we ask you to teach us and lead us and guide us. Katika jina kuu la Yesu, in the mighty name of Jesus. Amina. Hallelujah.
Haleluya!
I want to say this.
Nataka niseme hivi,
The Lord has spoken about the coming of the Messiah.
Bwana amenena kuhusiana na kukuja kwa Masihi,
And I want to handle it real quick and get it out of the way so we can celebrate.
na nataka niweze kuishughulikia kwa haraka, alafu nimalizane nayo ili tuweze kusherekea.
Thank you.
Asante.
So turn with me right away
Kwa hivyo geuka pamoja nami moja kwa moja
to the book of Exodus chapter 2 verse 24.
katika kitabu cha Kutoka mlango wa pili mstari wa 24
On the screen, he says,
kwa runinga. Anasema
God heard their groaning.
Mungu akasikia kilio chao,
And number two, he remembered his covenant with Abraham,
na jambo la pili akakumbuka agano alilolifanya na Abrahamu pamoja na Isaki na Yakobo.
with Isaac, and with Jacob. This is the entire conversation the Lord is having about the coming of the Messiah.
Haya ndio mazungumzo yote ambayo Bwana ako nayo kuhusiana na kukuja kwa Masihi.
He's saying, God remembered his covenant with them.
Anasema Mungu akakumbuka agano lake pamoja nao.
And then if you read verse 22 onwards, the whole of 22 to 23, he says, look at verse 25. So God looked.
Mstari wa 25, kwa hiyo Mungu akawaangalia.
He looked on the Israelites
Kwa hiyo Mungu akawaangalia Waisraeli
and he was concerned
na akawahurumia kuhusiana na wao.
about them. This is the whole narrative of the rapture, the coming of the Messiah I'm bringing to you today.
Haya ndio maongeo yote kuhusiana na unyakuzi, kukuja kwa Mesia ambayo naileta kwenu.
He's saying, let me just give a little background, then I'll come now to the rapture.
Anasema, hebu nipeane muktadha alafu sasa nitakuja kwa unyakuzi.
That I give a context that you understand better.
Nikapeane muktadha ili mkaelewe bora zaidi.
He's saying that when you look at that entire narrative of Israel in Egypt, maybe you begin from Exodus 1 and you bring it all through up to Exodus 2, this verse 22,
Anasema ukiangalia maisha yote ya Waisraeli wakiwa Misri, labda uanzie kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza na pia mlango wa pili
and you bring it all through.
hadi uilete yote.
Again, I say Exodus chapter 1, you bring it all the way to chapter 2 up to verse 23, 22 really, before now God remembers.
Nilisema kama utaangalia kitabu cha Kutoka,
Because when you hear, and God remembered,
wakati unasikia na Mungu akakumbuka,
verse 24, Randy,
mstari wa 24,
God heard their groaning,
Mungu akasikia kilio chao
and he remembered his covenant with Abraham, Isaac, and Jacob.
na akakumbuka agano alilofanya na Abrahamu pamoja na Isaki na Yakobo.
You are now of age in the word, sitting here.
Sasa mmekomaa katika neno mlioketi hapa.
When you see this, you're like, just a moment, how about the time previous?
Na wakati unaona hii unasema ngoja kidogo, na je muda wa kabla ya hapo?
That's what I was trying to bring to you.
Hicho ndicho ambacho nilikuwa najaribu kuleta kwenu.
Why is it that only now in verse 24 that now he remembered?
Ni kwa nini ya kwamba katika mstari wa 28 sasa akakumbuka?
And I said we pursue a scholarship here. This expedition will open up for you even deeper to understand what he's saying on the rapture.
Na nikasema tuingie katika ukufunzi na mafundisho haya, utaelewa zaidi hata kile ambacho anazungumzia kuhusu unyakuzi.
Hallelujah.
Hallelujah.
If he's remembering in verse 24,
Ikiwa nakumbuka katika mstari wa 24, na je kabla?
how about before? Hallelujah.
Hallelujah.
And I know globally they're tuned in.
Na najua kote kote ulimwenguni wanafuatilia, ni muhimu sana.
This is important. And so, if you look at the narrative, for example, of Exodus from chapter 1
Na hivyo basi ukiangalia maelezeo kwa mfano kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza kote kote hadi 22,
all through up to 22, there are things happening there.
kuna mambo yanayotendeka pale,
Because verse 24 places it as though this is when God has arrived.
kwa sababu mstari wa 24 inaiweka kana kwamba sasa huu ndio wakati ambao Bwana amefika
Because we know that Joseph, before he died,
tu, kwa sababu twajua Yosefu kabla ya kufa.
he told them, please, I know I'm about to rest, but I know according to promise, God will one day visit you here and take you to the promised land. When God now arrives,
Ukiangalia maelezeo hayo ni maelezeo ya kupendeza ya kwamba kana kwamba sasa wakati ambapo Mungu amewasili.
yes, because then you're too curious, maybe academic curiosity or whatever, but you want to know, how about time previous? Was God here? What was happening that only now he remembered? No, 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 no.
Kwa nini sasa tu ndio amekumbuka?
Yeah.
So why is it that only now it said he has arrived?
Ni kwa nini sasa inasemekana kwamba sasa tu ndio amefika?
That's what I wanted to open up, that you may understand what is the philosophy behind this.
Hicho ndicho ambacho nilitaka kuelezea ili mpate kujua filosofia iliyo nyuma ya hii ni gani.
So what he's saying here is that many things are happening already.
Kwa hivyo kile anachosema hapa ni kwamba tayari mambo mengi yanatendeka.
You remember Joseph came into being, into the picture, the landscape of Egypt.
Unakumbuka Yosefu akaja katika taswira ya Misri,
And then through his escaping from the corruption of the world, you saw what happened. He ended up in the dungeon.
alafu unaona katika kuepuka ule ufisadi wa ulimwengu akamalizia kutupa katika shimo.
And if you have time, you read Genesis 37 to chapter 37, chapter 50. Read them at home, not here.
Alafu ukiwa na nafasi unaweza soma kitabu cha Mwanzo 37 na Mwanzo mlango wa 50, unaweza isoma nyumbani.
And so this is just as a background for you. We have not begun yet.
Hii ni msingi tu kabla tuanze.
And so you see Joseph is giving a narrative there.
Unaona Yosefu anapeana maelezeo pale.
He's a principal. There is an actor there.
Yeye ndiye mkuu pale, yeye ndiye mtendaji mkuu pale.
He's being thrown into that ditch. He's being sold, the Islamites. He's being taken to Egypt. Potiphar's wife. There is a whole cascade.
Anatupwa katika shimo, anauzwa na anatoroka kutoka kwa mke wa Potifa. Kuna maelezo mengi pale.
And so, what I'm saying is this.
Na hivyo basi kile nachosema ni hiki.
You see now how Joseph affects now the narrative of Egypt.
Unaona sasa jinsi ambavyo Yosefu anaathiri maelezeo ya Misri.
And the Israelites now come to Egypt, right?
Na Waisraeli sasa wanakuja Misri, sivyo?
And inside there, favor is raised because of the prophecy he spoke, the grain, Egypt is saved, the world is saved, Israel is saved because of the famine that came.
Na mle ndani kibali anainuliwa
So listen to this now.
Kwa hivyo sikiliza hii sasa.
That background is important. I'm simply trying to broaden up your understanding that you may see the philosophy, the contextualization of the conversation, right?
Hiyo msingi ni ya muhimu, najaribu kuleta katika muktadha ili mpate kuelewa muktadha wa masuala yaliyofanyika kabla.
Yes. Because when you come here, you must receive something different.
Kwa sababu napokuja hapa lazima mpokee kitu tofauti.
You are very senior pastors, you have very many churches under you, many bishops under you. And so when you come here and you invest this time, I'd rather give you something substantive.
Nyinyi ni wachungaji wa ngazi ya juu, mko na maaskofu chini yenu, makanisa mengi chini yenu. Kwa hivyo wakati mnakuja hapa, afadhali wapatie kitu ambacho ni kizito.
And that's why I want the translator to focus on the message so I can move. Yes, so what I'm saying is this.
Kile nachosema ni hiki.
Now, that narrative from the book of Genesis
Sasa huyo muktadha, hayo maelezo kutoka kitabu cha Mwanzo kuhusiana na Yosefu.
about Joseph, and then now you see Joseph is almost as if playing it out himself, right?
Unaona kana kwamba Yosefu anaicheza peke yake.
Why are we going this way, Your Honor, the chief magistrate?
Kwa nini tunaenda upande huu, mheshimiwa magistrate?
Oh, we are going this way, Your Honor,
Tunaenda namna hii mheshimiwa,
because we are still pegged on verse 24 of Exodus chapter 2. It says that only now God arrives.
kwa sababu bado tunaangazia
So in the book of Exodus chapter 2:24, he says, now God remembers. Then wait just a moment. How about time previous?
katika kitabu cha Kutoka 2:24 inasema kwamba sasa tu ndio Bwana amefika. Na je, kabla ya wakati huo ilikuwaje?
Sasa tu ndiye amekumbuka.
Sasa tu ndio amekumbuka watu wake, akaja pale.
Watu wake akaja pale. How about before?
Na je, kabla?
Because now we are handlers of this word of God.
Kwa sababu sasa sisi tunashughulikia hili neno la Mungu, lazima tulishughulikie neno hili jinsi inavyofaa
We have to handle this word rightly and put it on the right balance, on the scale. The Lord is watching how we are treating the word.
na tuiliweke katika ratili inayofaa. Bwana anatazama jinsi ambavyo tunatekeleza neno hii.
So you see that there is a narrative of Joseph,
Unaona ya kwamba kuna muktadha wa Yosefu
and he's almost acting it out alone there or something like that,
na ni kana kwamba anaitekeleza, anaitenda peke yake pale,
until he rejects now the wife of Potiphar, her advances,
hadi wakati ambapo anakataa mke wa Potifa anapokuja kwake,
and then he's thrown into the dungeon.
alafu anatupwa katika shimo.
The Lord now remembers him. Somehow he comes from there and is elevated.
Bwana anamkumbuka, alafu sasa Bwana anamkumbuka kutoka pale na anainuliwa.
He's able to translate dreams.
Anaweza kukalimani ndoto.
So you want to go and check those places.
Kwa hivyo unataka kwenda na kuchunguza hizo sehemu.
Because are you telling me that all this time God is not in the picture?
Kwa sababu je, unaniambia wakati wote kwamba Bwana hayuko katika taswira?
Hallelujah. We have to be critical, strategic thinking, right?
Haleluya! Lazima uwe na ile kufikiria ya kihawasaa.
So he's saying That when Joseph rises to power,
Kwa hivyo anasema ya kwamba wakati Yosefu anainuka katika uongozi,
Israel now gets her way into Egypt.
Israeli sasa wanapata njia yao kwenda Misri.
And there is a covenant that was spoken earlier
Na kuna agano ambalo lilinenwa mapema kwa Abrahamu, Isaki na Yakobo,
to Abraham, Isaac, and Jacob, that now through this Isaac,
ya kwamba sasa kupitia huyu Isaki watu wako wataingia katika nchi ya kigeni na watakuwa watumwa huko,
your people will enter a strange land and they will be enslaved there. And while they are there, God will visit them there.
na wakiwa wangali pale Bwana atawatembelea huko.
Hallelujah. And that's why if you fast forward to Exodus 1, moving it forward to verse 22, to chapter 2, 22.
Haleluya! Na ndio sababu ukisonga mbele katika kitabu cha Kutoka mlango wa pili mstari wa 22,
Okay, I'm saying that if you get now Exodus chapter 1 and move it all the way to Exodus chapter 2, 22,
ukitoka katika kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza hadi mlango wa pili mstari wa 22,
before God remembers, you would want to know what is happening here then,
kabla Mungu akumbuke, ungetaka kujua nini ambacho kinatendeka hapa sasa, ili ya kwamba mpate kuelewa ujumbe wa unyakuzi.
that we may understand the message of the rapture. So as you're still focused on me,
Bado mkiwa mngali mnaniangalia, anasema
he's saying that if you stretch it from chapter 1,
ya kwamba ukinyorosha kuanzia mlango wa kwanza,
at one point, now Joseph dies.
kwa wakati mmoja sasa Yosefu anakufa
And a new king, Pharaoh, comes into throne,
na mfalme mpya, Farao mpya anakuja katika enzi,
who does not know Joseph,
ambaye hamjui Yosefu, ambaye hakumjua Yosefu.
who did not know Joseph. And that now instructs how he handles the Israelites.
Na hiyo sasa inaagiza jinsi ambavyo anawashughulikia Waisraeli.
And then there is abuse, slavery, bitter labor.
Alafu sasa kuna matukano, kuna utumwa, kuna ile kufanyishwa kazi ya uchungu.
They are building pyramids and they're going through the unbelievable travail, the cruelty of slavery.
Wanajenga majengo na wanapitia ule ukatili wa utumwa.
So it's amazing. Then you can see, wow, this time it's as though really God is not present with them.
Kwa hivyo
It is true.
inashangaza kwa sababu wakati huu ni kana kwamba Mungu hayuko pamoja na wao.
It is true during this time it's as though he's not present with them.
Ni ukweli. Ni ukweli ya kwamba wakati huu Bwana hayuko pamoja na wao.
Justifying verse 24.
Ikiweza kuhesabia haki mstari wa 24.
So very powerful.
Kwa hivyo ya nguvu sana sana.
And then you see that mostly the actors in the interim before, the time previous, before God remembers verse 24, chapter 2.
Watendaji wakuu kabla Bwana akumbuke katika kitabu cha Kutoka mlango wa pili mstari wa 24,
Yes, thank you. The time before God remembers,
wakati ambapo kabla Bwana akumbuke,
you find that there are some things happening there. 2:22.
kitabu cha Kutoka mlango wa pili mstari wa 22,
He said, we are foreigners. They are foreigners.
alisema sisi ni wageni, wao ni wageni, sisi ni wasafiri, wasafiri, watu wageni, watu ambao ni wa kukodi.
Sojourners, pilgrims, estrangeros, tenants, and then later I will submit to you ambassadors in that foreign land.
Alafu baadaye nitawasilisha kwenu mabalozi katika hiyo nchi ya kigeni.
Hallelujah.
Hallelujah.
So let's look at the book of Exodus 18, 2 and 3 in a hurry.
Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka 18 mstari wa pili na watatu.
A stranger in a strange land.
Mgeni katika nchi ya kigeni.
He says earlier Moses had sent his wife Zipporah
Anasema mapema Mose akamrudisha mkewe Zipora
and his two sons back to Jethro,
na wanawe wawili kumrudia Yethro
who had taken them in.
ambao walikuwa wamemchukua ndani.
Moses, the first son of Moses, was named Gershom.
Mtoto wa kwanza wa Musa aliitwa Gershoni.
For Moses had said,
Musa akasema
when the boy was born,
wakati mtoto alipozaliwa,
when the boy was born, I have been a foreigner in a foreign land.
nimekuwa mgeni katika nchi ya kigeni.
Let us look at Genesis 17 verse 8.
Hebu tuangalie Mwanzo 17 mstari wa 8.
It says the following.
Anasema yafuatayo:
And I'll give you the entire land of Canaan.
na nitakupatia nchi yote ya Kanani. Haleluya, haleluya.
Hallelujah! Someone begins to understand this whole thing now.
Mtu anaanza kuelewa jambo hili lote sasa.
I'll give you the entire land of Canaan.
Nitakupatia nchi yote ya Kanani.
Where you now live
unakoishi sasa kama mgeni,
as a foreigner. And you and your descendants,
nitakupa kuwa milki yako milele, wewe na uzao wako.
it will be their possession forever,
Itakuwa milki yao milele,
and I will be their God.
nami nitakuwa Mungu wao.
Very serious, blessed people.
Ya kumaanisha sana watu wabarikiwa.
And I still don't want to go to Philippians chapter 3:20,
Na sitaki kwenda kitabu cha Wafilipi 3:20
where it says our citizenship is in heaven. Allow me just to tell this, then I'll come to that, right?
Inayosema uraia wetu uko mbinguni. Niruhusu niweze kuzungumzia hii alafu nitarudi.
Even us.
Hata sisi.
Even us.
Hata sisi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And then I'll come to the instruction of the rapture.
Alafu nitakuja katika maagizo ya unyakuzi.
He's saying Genesis 15:13, Genesis 23:4. Have we read it?
Anasema kitabu cha Mwanzo 23:4. Je, tumeisoma?
Genesis 23:4. Have we read it?
Mwanzo 23:4. Je, tumeisoma?
Here I am, a stranger and a foreigner among you.
Hapa nilipo, Mgeni na mtu wa kigeni miongoni mwenu.
Please sell me a piece of land.
Tafadhali niuzie kipande cha ardhi
So I can give you my wife.
ili niweze kumpatia mke wangu.
So I can give my wife
Ili niweze kumpatia mke wangu
a proper burial.
Matanga, mazishi yanayofaa.
Acts chapter 7:29.
Matendo mlango wa 7 mstari wa 29.
It says the following.
Asema yafuatayo.
When Moses heard that,
Wakati Musa aliposikia hiyo,
he fled the country and lived as a foreigner in the land of the Midian.
Akatoka katika hiyo nchi na akaishi kama mgeni katika nchi ya Wamidiani.
And so, let me finish up with this narrative
Na hivyo basi, hebu nimaliziane na maelezeo haya ili ya kwamba niweze kuja kwa kanisa.
so I can come to the church. Again, focusing on me, Professor Wahudu, you're still on me, right?
Tena mkiniangalia Profesa Wahudu, bado mko kwangu.
Very serious.
Ya kumaanisha kweli kweli.
He's saying
Anasema
that if you look at the time antes, the time before,
ya kwamba ukiangalia wakati kabla
before Exodus chapter 2:24, when now God remembers,
kabla ya katika kitabu cha Kutoka mlango wa 2 mstari wa 24, wakati hapo Mungu alikumbuka.
wakati Mungu sasa anakumbuka, sasa anakumbuka.
Wakati Mungu sasa anakumbuka.
Ukiangalia wakati kabla ya hiyo,
Ukiangalia wakati kabla ya hiyo,
we have seen that there are some actors involved.
Tumeona ya kwamba kuna baadhi ya wahusika wanaohusika
And some God-fearing women are principals. They're acting there. They're running the narrative.
Na baadhi ya wanawake wanaomwogopa Mungu wanaendesha hiyo ratiba, wako pale.
And it comes all the way until the mother of Moses, Pharaoh's daughter.
Alafu inakuja kote kote hadi kuzaliwa kwa Musa binti wa Farao.
And then now, we come to this verse 24
Alafu sasa tunakuja hapa katika mstari wa 24 katika kitabu cha Kutoka mlango wa 2, wakati anaposema
of Exodus chapter 2. When he says, God heard their groaning
Mungu akasikia huzuni na kulia kwao,
and he remembered his covenant promise to Abraham, Isaac, and Jacob.
Na akakumbuka agano lake aliyowaahidi Abrahamu, Isaki na Yakobo.
And verse 25, then I'll come back to 24 and explain.
Na mstari wa 25, kisha ndarudi wa 24 na kuelezea.
He looked down on the people of Israel,
Kwa hiyo Mungu akawaangalia Waisraeli,
and God knew
na Mungu alijua
it was time to act.
Ilikuwa wakati wa kutenda, wa kutenda.
So therefore, we understand now when God remembers, he's essentially saying that that was the time to act.
Kwa hivyo sasa tunajua ya kwamba wakati Mungu anakumbuka, sasa tunajua ni wakati wake kutenda kazi.
The time for him now to remember the covenant and act. As though it's not as though he forgot, he does not remember, not at all.
Wakati wake sasa kukumbuka agano na kutenda kazi, kuingilia kati. Si kana kwamba alisahau agano, hapana.
The time to act.
Wakati wa kutenda.
And so from that point on,
Na hivyo basi tangia wakati huo na kuendelea,
when now God remembers,
wakati sasa Mungu anakumbuka.
First of all, I just want to bring up this issue of a stranger in a strange land, a foreigner in a foreign land, an alien in a land that is alien.
Kwanza kabisa nataka kuleta swala hili, mgeni katika nchi ya kigeni, mtembezi katika nchi ya kigeni.
Before I connect you to the church.
Kabla niwaungamanishe na kanisa.
If you go now to Exodus chapter 5,
Ukienda sasa kitabu cha Kutoka mlango wake wa 5, kuanzia mstari wa kwanza
from verse 1, he says, he says, after this presentation to the Israelites, to the Israelites leaders, Moses and Aaron went and spoke to Pharaoh.
anasema, baada ya wasilisho hili kwa Waisraeli, kwa viongozi wa Israeli, Mose na Aroni wakaenda na kuongea na Farao.
They told him, this is what the Lord, the God of Israel says,
Wakamwambia, Hili ndilo asemalo Bwana Mungu wa Israeli,
let my people go,
waruhusu watu wangu waende,
so they may hold a festival in my honor
ili waweze kunifanyia sikukuu huko jangwani kwa heshima yangu Katika jangwa.
in the wilderness. He says,
Anasema,
is that so?
je, ni hivyo?
Retorted Pharaoh.
Farao akasema,
And who is the Lord?
huyo Bwana ni nani?
Why should I listen to him
Kwa nini nikaweze kumsikiliza na kuwaruhusu Waisraeli waende?
and let Israel go? I don't know the Lord,
Simujui Bwana
and I will not let the Israelites go. I will not let Israel go.
na sitawaruhusu Israeli waende.
So that's just enough right there.
Kwa hivyo hiyo imetosha hapo.
So if you want to understand a stranger in a strange land,
Ukitaka kuelewa mgeni katika nchi ya kigeni,
you see that when they are there
unaona ya kwamba wakati ambapo wako pale katika nchi ya Misri,
in the land of Egypt, in the cruelty of slavery,
katika ukatili wa utumwa,
and he says, no, I am a stranger in a strange land.
na kusema la, mimi ni mgeni katika nchi ya kigeni,
I am a foreigner in a foreign land.
mimi ni mtu wa kigeni katika nchi ya kigeni.
And then when you follow very carefully here,
Alafu unapofuatilia kwa makinifu sana hapa, unasema e Mungu wangu.
you say, oh my Lord. Number one, when they went to Pharaoh and told him the Lord says,
Jambo la kwanza, walipoenda kwa Farao na kusema Bwana asema,
he said, who is Pharaoh? Who is the Lord?
akasema Bwana ni nani? Bwana ni nani?
I mean, I don't know the Lord. Who is he?
Mimi simjui Bwana, yeye ni nani?
So you really get to understand
Kwa hivyo kwa kweli unapata kuelewa
that they were in a strange land.
kwamba walikuwa katika nchi ya kigeni kweli kweli.
Even the king of the land does not know the Lord.
Hata mfalme wa nchi hamjui Bwana.
And then number two, if you go back again to chapter 2, 24, Exodus,
Alafu jambo la pili, ukirudi tena katika kitabu cha Kutoka mlango wa pili mstari wa 24
and reading 24 all the way to 25,
na kusoma 24 kote kote hadi 25.
tafadhali weka 24.
Tafadhali weka 24.
He said, God heard their groaning,
Inasema Mungu akasikia kilio chao cha huzuni,
and he remembered his covenant promise with Abraham, Isaac, and Jacob.
akakumbuka agano aliloahidia Abrahamu pamoja na Isaki na Yakobo.
And he looked down on the people of Israel,
Na kwa hiyo Mungu akawaangalia watu wa Israeli
and he knew it was time to act.
na akajua ni wakati wa kujibu.
So again, the Pharaoh did not know the Lord, right?
Tena Farao hakumjua Bwana, na kwa wakati ule ule
And at the same time, did not know Joseph.
hakumjua Yosefu.
And then the beauty of it is that the Lord knew them,
Alafu urembo wa yote ni kwamba Bwana aliwajua,
which is overriding, overruling.
ambayo inashinda hizo zingine zote,
Because he knew them
kwa sababu aliwajua
and he remembered them
na akawakumbuka
to act on their behalf.
kuweza kujibu kuja kwa niaba yao.
So fast forward, I'm finishing.
Kusongesha mbele na malizia,
So from that point on,
kuanzia wakati huo na kuendelea,
the burning bush which I have seen,
kichaka kinachowaka ambacho nimekiona,
the burning bush.
kichaka kinachowaka.
And then from that point on,
Alafu kutokea wakati huo na kuendelea,
from verse 24, when the Lord remembers,
kuanzia mstari wa 24, wakati ambapo Bwana anakumbuka,
everything becomes monumental. Now, the mighty God of heaven, the God of Israel, is saying, if you get King NIV,
anasema, ukipata tafsiri ya NIV,
Zipporah gave birth to a son,
Zipora alimzaa mtoto wa kiume,
and Moses named him Gershom,
naye Mose akamuita Gershomu, akisema,
saying, I have become an alien in a foreign land.
nimekuwa mgeni katika nchi ya kigeni.
Hallelujah. How about the New Living Translation?
Haleluya!
Are you able to put it for me? He says the following here.
Anasema yafuatayo hapa:
Later she gave birth to a son,
baadaye akamzaa mtoto wa kiume,
and Moses named him Gershom,
naye Musa akamuita Gershomu, kwa kuwa alishangaa,
for he explained, I have been a foreigner in a foreign land.
nimekuwa mgeni katika nchi ya kigeni.
My Lord, that is serious foreigner proper.
Mungu wangu, hiyo ni kuwa mgeni kwa kweli, ya kumaanisha kweli kweli.
So we're going to find out where his home is, and then we'll be able to connect to the
Kwa hivyo tutaenda kupata kujua nyumbani kwake ni wapi ili tuungamanishe
and the cloud that comes now to lead them. I mean, everything is just sync, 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 synchrony, my Lord.
na wingu ambaye anakuja kuwaongoza. Kila kitu kinaunganishwa, kinaunganishwa, kinaunganishwa.
Everything is in sync. Even the cloud that comes to take them home.
Hata wingu ambalo linakuja kuwapeleka nyumbani.
Hallelujah!
Haleluya!
This is serious.
Hii ni nyeti kweli kweli.
So now, this is the point at which now you begin to understand the whole subject of the matter.
Kwa hivyo sasa hapa ndipo mahali ambapo unaanza kuelewa mada yote hiyo,
That is a foreigner in a foreign land.
ya kwamba yeye ni mgeni katika nchi ya kigeni.
They say extranjero in Spanish. He's an stranger. He's a stranger, extranjero.
Kusema ni mtu wa kigeni, ni mtu wa kigeni.
Auslander, in German they call it an Auslander. You're an Auslander.
Anasema ni mgeni, mtu wa nje.
Auslander is from outside. He's an outside person.
Ni mtu wa nje, anatoka nje.
I tell you.
Nakwambia.
And I know of somebody sitting here.
Na najua mtu ambaye ameketi hapa.
Hallelujah.
Haleluya!
Who is also a stranger in a foreign land.
Ambaye pia ni mgeni katika nchi ya kigeni.
Hallelujah.
Haleluya!
Can we just go slowly by slowly? I give you scripture.
Je, tunaweza enda polepole niwapatie maandiko?
Thank you, my daughter. Thank you.
Asante binti wangu, asante.
So you say the genocide and the massacre,
Anasema mauaji ya halaiki,
the absence of God,
kutokuwa kwa Mungu
and the actions of God-fearing women,
na matendo ya wanawake wanaomwogopa Mungu.
the mother of Moses and the basket, the blanket is laid in,
Mama ya Musa na blanketi imewekwa kwa kikapu,
River Nile and the daughter to Pharaoh.
mto Nile na binti wa Farao.
Hallelujah.
Haleluya!
And that now instructs how he handles the Israelites.
Na hiyo sasa inaagiza jinsi ambavyo anawashughulikia Waisraeli.
And then there is abuse, slavery, bitter labor.
Alafu sasa kuna matukano, kuna utumwa, kuna ile kufanyishwa kazi ya uchungu.
They are building pyramids and they're going through the unbelievable travail, the cruelty of slavery.
Wanajenga majengo na wanapitia ule ukatili wa utumwa.
So it's amazing. Then you can see, wow, this time it's as though really God is not present with them.
Kwa hivyo
It is true.
inashangaza kwa sababu wakati huu ni kana kwamba Mungu hayuko pamoja na wao.
It is true during this time it's as though he's not present with them.
Ni ukweli. Ni ukweli ya kwamba wakati huu Bwana hayuko pamoja na wao.
Justifying verse 24.
Ikiweza kuhesabia haki mstari wa 24.
So very powerful.
Kwa hivyo ya nguvu sana.
You find that there are some things happening there.
Unapata ya kwamba kuna baadhi ya mambo yanayotendeka huko.
There is a genocide that has been announced.
Kuna mauaji ya halaiki ambayo yametangazwa.
This new king who does not know Joseph, did not know him, he announces the genocide on the Hebrew.
Huyu mfalme mpya ambaye hakumjua Yosefu anatangaza mauaji ya halaiki kwa Waebrania.
You'd have to get Black's Law Dictionary to define the definition of a genocide. I think there are certain must needs that you must put in place for it to qualify as a genocide. But yes, that was it looming right there.
Ndio hiyo ambayo ilikuwa inavizia pale.
Is it Black's Law Dictionary? But now, when you look at the actors in that time, there are women involved.
Lakini sasa wakati unaangalia utendaji, watendaji ambao wanahusika kabla ya wakati huo, kuna wanawake ambao wanahusika.
Because I'm saying, yes, it is true. It looks like God is mostly not available here.
Ni kana kwamba Mungu hapatikani muda mwingi hapa.
Because it's only certain God-fearing midwives that rush to save the Hebrew child.
Inafika mahali ambapo wale wakunga ambao wanamwogopa Mungu wanaenda kumwokoa mtoto.
Hallelujah. Yes, so it's important to notice that.
Ni muhimu kuweza kugundua hiyo katika mpango wa uokoaji wa Mungu.
The role of women in God's redemption plan.
Wajibu wa wanawake katika mpango wa Mungu wa ukombozi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because I see my son from Keroka, my son, Bishop, Senior Deputy Bishop Kobe, anasema, where is this message taking us today?
Namuona mwanangu
Just give me a moment, I'll be able to bring it home, right?
atie mta kidogo nitaweza kujani.
Yes. Yeah, as you know, it's always important to be richer of it, right? But what I wanted to say is this.
Kile ambacho nitaka kusema ni hiki.
You see, certain women are actors in the interim.
Unaona baadhi ya wanawake fulani wanahusika pale.
They are quick to save the child.
Wako na uharaka kumwokoa mtoto.
The midwives, the Hebrew midwives.
Wale wakunga
And the Bible says they were God-fearing women.
na Biblia inasema walikuwa wanawake wanaomwogopa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now I understand why only in verse 24, then God remembered.
Kiasi hiki. Na sasa naelewa ni katika mstari wa 24 tu sasa Bwana anakumbuka.
Then I understand the covenant itself, the contract, if you read it, that agreement says that as you are there, one day God will come and visit you there, meaning largely absent. God is omnipotent, omnipresent, everything. But I'm saying on this matter, on this narrative, on this.
Lakini nazungumzia kuhusu mpango huu katika swala hili.
Hallelujah. It's a celebration day.
Haleluya!
Allow me to do this.
Ni siku ya kusherehekea, niruhusu nifanye hivi.
And I bless you. Go and serve Jesus. Hallelujah. I just need to love everybody. Hallelujah. I just need to love everybody. Sometimes I'm too tight because I fear God so much, right? Yes, if he can do stunning things, you have to fear him, right? If he can judge Venezuela, you have to fear him, please. If he can give breath and not give others, you have to fear him, right? So this is amazing. The Bible says they were God-fearing women, Hebrew women.
Hii inashangaza. Biblia inasema kulikuwa na wanawake Waebrania waliomwogopa Mungu.
They're the ones who are actors there, almost doing the good, now doing the good job, the righteous job.
Wao ndio watendaji pale ambao karibu sasa wanafanya kazi nzuri, kazi ya haki.
And then a moment comes when now Moses is born.
Alafu sasa wakati unawadia, wakati ambapo sasa Musa anazaliwa.
So sometimes you may want, if you're very philosophical, if you're scholarly, you may sit back and say, then when is God remembered?
Kwa hivyo
Was it when the prophet is born? Or we wait until now he is executing the duty and then God comes? Oh, we are going to come to that. But I'm saying you need some time to expand your scope, right?
wakati mwingine unapanua kuelewa kwako.
Yeah, because sometimes you say, oh, kumbe, when the prophet was born, that's when God remembered. You may want to say that, right?
Unaweza taka kusema kumbe wakati nabii alizaliwa,
But for me, I want to keep it until God comes to deliver them.
lakini kwangu mimi nataka kuiwacha hadi wakati ambapo Bwana anakuja kuwakomboa,
Because there is another silence that takes place from the book of Malachi into the New Testament, 400 years also, right?
kwa sababu kuna unyamavu mwingine ambao unatendeka.
It's called the divine silence. The Israelites call it the awful silence, when God was not speaking at all. So we are talking about things that are biblical. They're in the Bible, right?
Waisraeli wanaita unyamavu wa kuogopesha sana, wakati ambapo Bwana hakuwa anaongea. Ni
Between the book of Malachi and the New Testament.
kati ya kitabu cha Malaki na Agano Jipya.
A clean 400 years, God was not talking. No prophet is there. No prophet is writing oracles. No one is saying, thus says the Lord. Nobody.
Miaka 400 hakuna nabii ambaye yuko pale, hakuna yote ambaye anasema Bwana anasema nini, hakuna, unyamavu kabisa, miaka 400.
So this is very serious.
Kwa hivyo hii ni maanisha kweli kweli
That when you're looking at the time when God has not yet arrived, you find some women there, God-fearing women.
ya kwamba wakati unaangalia, wakati ambapo kabla Bwana afike, unapata wanawake wanaomwogopa Mungu.
Yes. Yeah. And then you find also the mother of Moses.
Alafu unapata mamake Musa
She gives birth to him.
anamzaa,
She's doing things there. She puts him in a basket.
anafanya vitu pale, anamweka katika kwenye kikapu.
There are some women who are main actors. There are principals there.
Kuna baadhi ya wanawake ambao ni watendaji wakuu pale, na ukiangalia kwa makinifu,
And if you look carefully, Pharaoh's daughter also comes into picture.
binti wa Farao pia anaingia katika ile taswira
And she sees the basket and harvests the baby, harvests the baby.
na anaona kile kikapu na kumvuna, kumchukua yule mtoto,
Sorry for the word harvest. But she takes the baby.
lakini anamchukua mtoto
And she looks for Moses' mother to take care of Moses. Where?
na
In the palace. There are some women somewhere. There are some women somewhere.
anatafuta mama ya Musa kumshughulikia mtoto.
In the interim, there are some women acting.
Kuna wanawake ambao wanafanya mambo, kuna matendo ambayo yanaendelea pale.
They are doing things. They have some actions going. Hallelujah. Women, oye!
Hallelujah. Wanawake hoye!
I don't want to turn it politicamente. Politicamente.
Sitaki kuigeuza kwa kisiasa.
I don't want to turn it politically.
Sitaki kuigeuza kwa kisiasa.
But I'm just saying you cannot fail to see this.
Lakini nasema huwezi kosa kuona haya.
You can't say, I can't see the role of these women, because if God shows up in 24, what is happening before here?
Hawezi kusema kwamba siwezi kuona wajibu wa hawa wanawake, kwa sababu kabla ya mstari wa 24.
Wakati anasema kwenye mstari wa 24 ya kwamba Mungu, hapa ndio Mungu sasa akajitokea akafika pale. Na kabla ya hiyo ni nini ilikuwa inatendeka pale? Unapata kuna wanawake fulani pale, ma principals walikuwa wanatenda matendo pale. Wanasimamia ajenda la Bwana, my Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Asifiwe Bwana.
Asifiwe Bwana.
Asifiwe tena.
Asifiwe tena.
This is serious.
Hii ni nyeti kweli kweli.
This is a celebration day, so it's good to have such a message on this day.
Hii ni siku ya kusherehekea. Kwa hivyo ni muhimu kuwa na ujumbe kama huu, kuweza kutambua wajibu wa hawa wanawake
To recognize the role of those women in the rapture narrative, as you're going to see shortly. I'll connect it for you.
katika muktadha wa unyakuzi ambayo nakuja kuileta kwenu.
I see my daughter, you're there. That's Mama Korir. You are saying, preach it, man. You make it loud. And I'm checking if my husband is listening.
I tell you, what a day.
Nakwambia ni siku kubwa kiasi gani.
Very powerful.
Ya nguvu sana sana.
Finally, we have picked the joy of the day, right?
Hatimaye tumechukua furaha ya siku.
Yes, and I've already blessed the translator eternally. Yes, so it's, yeah, with eternity in the kingdom of God. And then he says, Kumbe, it's good to be rebuked. Yes. When the Lord rebukes Israel, stay out of it. Yes, so listen to this now.
Sikiliza hii sasa.
Even Pharaoh's daughter appears into the scene, my Lord.
Hata binti wa Farao anajitokeza katika muktadha
And takes the baby, say, no, this one I'm taking.
na kuchukua mtoto, anasema hapana, huyu namchukua.
In order to fulfill what? 24, God remembers, my Lord.
Ili kutimiza 24, Mungu anakumbuka.
Yes, my Lord. Hallelujah.
Haleluya.
And then she calls for the mother of Moses into the palace to feed him and take care of him.
Alafu anamuita mama ya Musa katika ikulu kumlisha mtoto na kumnyonyesha na kumshughulikia.
Hallelujah.
Haleluya.
And then, so if you read very well, the reason the genocide was announced is because they had prospered, they had blossomed, they had flourished, they had increased in numbers.
Alafu
So the Egyptians were angry at that and decreed that genocide. Meaning they had prospered. So it's up there.
Ukisoma vyema kabisa kwa nini mauaji ya halaiki ilitangazwa ni kwa sababu walikuwa wamenawiri, wameendelea, wameongezeka katika idadi. Kwa hivyo wale wa Misri wakakuwa na wivu na kuwaonea.
And then now
Alafu sasa
comes this king, of course, he doesn't like them. He doesn't know Joseph, and a lot of bitter abuse is taking place, slavery, all that is taking place.
Akaja huyu mfalme ambaye hakumjua Yosefu, alafu sasa mateso yakaja pale na ule utumwa wa mateso
So it's very painful. They are crying.
ni ya uchungu sana, wanalia.
If you look at King James, can you give me King James? Can you give me the new? Please give me the New International. Is it translation? New Living Translation. New Living Translation
Nipatie New Living Translation
of the same verse 24.
ya mstari.
God heard their groaning,
Mungu akasikia kilio chao cha huzuni
and he remembered his covenant promise to Abraham, Isaac, and Jacob. Give me King James.
na akakumbuka agano alilolifanya na Abrahamu pamoja na Isaki na Yakobo. Nipatie King James.
And he goes on to say again.
Na anaendelea kusema tena,
Okay, King James is here. And God heard their groaning
naye Bwana akasikia huzuni zao
and remembered his covenant with Abraham, Isaac, and Jacob.
na akakumbuka agano lake na Abrahamu, Isaki na Yakobo.
So this crying is going on. If you want to go a little deeper inside, if you want to know, whom were they crying to?
Huku kulia kunaendelea. Kama unataka kuingia ndani zaidi, unataka kujua walikuwa wanamlilia nani,
You will find that they were mostly crying out of pain.
utagundua ya kwamba walikuwa wanalia kwa sababu ya uchungu,
Because if they are crying to Jehovah,
kwa sababu kama wanamlilia Yehova,
then you think, oh, he heard them crying to him.
basi unajua kwamba aliwasikia wakimlilia,
But they were just crying over the pain of abuse.
lakini walikuwa wanalilia kwa ajili ya uchungu na matukano.
Yeah, that's tremendous time, right?
Huo ni wakati wa ajabu.
Hallelujah.
Haleluya!
Yes, so God remembered his covenant.
Hivyo basi Mungu akakumbuka agano lake.
The rise of a Pharaoh that does not know Joseph.
Kuinuka kwa Farao ambaye hamjui Yosefu,
The bitter slavery.
ule uchungu wa kiutumwa, matukano, mateso.
The abuse. You know, Moses goes this way. After that, he comes back. He finds an Egyptian abusing a Hebrew. He kills him.
Unaona Musa anaenda upande huu, anaporudi anapata yule Mumisri anatesa Muisraeli, anamuua,
And then he runs now all the way towards where Jethro is.
alafu anakimbia kote kote hadi ambapo mahali Yethro yuko.
And so,
Na hivyo basi
this is serious.
hii ni nyeti kweli kweli.
When he is that way, that far,
Akiwa upande huo mbali huo,
verse 22, give me 22 of this.
mstari wa 22, nipatie mstari wa 22.
Okay, we are going to read other versions too. This is King James. He says, and she bare him a son. Okay, I have now fast forwarded. Are you aware that I've moved forward?
Mumejua kwamba nimesonga mbele.
Yes, he has left the palace.
Ametoka katika ikulu,
He has come out, met a Hebrew abusing, I mean, an Egyptian abusing a Hebrew.
amempata yule Misri akimtukana Muebrania,
Akamlalisha.
akamlalisha,
Akamaliza hiyo kazi akatoka hapo.
akamaliza hiyo kazi, akatoka hapo.
I tell you, you got this side, they got it. Kumlalisha akamaliza hiyo kazi.
Umemaliza, nimemaliza kazi. Alafu akatoka. So he went now to where Jethro was.
Akaenda sasa mahali ambapo Yethro alikuwa.
And then he got a wife unto himself.
Alafu akajipatia mke.
It's all that I have fast forwarded.
Hayo yote nimesonga kimbele
For the sake of the message of the rapture I'm headed to.
kwa ajili ya ujumbe wa unyakuzi ambao unauelekea.
Then we come to 22 here.
Alafu tunakuja kitabu cha mlango wa 22 hapa, mstari wa 22 hapa.
Exodus chapter 2, 22.
Kutoka mlango wa pili mstari wa 22.
And she bare him a son,
Zipora akamzaa mtoto wa kiume,
and he called his name Gershom.
naye Mose akamwita Gershomu.
Gershom, if you will.
Gershomu.
Because some of my friends, my Hebrew Israeli friends, they are coming, I think next month they're here. They say, never say never. So I understand when you say Gershon, Gershom.
Gershon, Gershomu.
Never say never, meaning never say to anyone never, because you never know when you need that person. And she bare him a son,
Naye akamzaa mtoto wa kiume,
and he called his name Gershom.
naye Mose akamwita Gershomu,
For he said,
kwa kuwa alisema,
I have been a stranger in a strange land.
nimekuwa mgeni katika nchi ya kigeni.
So all of a sudden now,
Kwa hivyo ghafla bin vu sasa
he's now a stranger in a strange land. I'm coming to the rapture.
yeye ni mgeni katika nchi ya kigeni, ninakuja kwa unyakuzi.
Hallelujah! Someone has picked it.
Hallelujah!
Someone has picked it there. The lawyers have picked it. The senior lawyers, they have picked it.
Mtu ameipata pale, mawakili wa ngazi ya juu wameichukua, wameinasa.
Oh, yes.
Oh, ndio.
He says, I am a strange man.
Anasema mimi ni mtu wa kigeni.
I'm a foreigner in a foreign land.
Mimi ni mgeni katika nchi ya kigeni.
That's really double foreign, eh?
Hiyo sasa ni kuwa wa kigeni kweli kweli maradufu.
That guy is really a sojourner.
Huyo mtu kwa kweli ni msafiri.
He's an exile. He's a pilgrim. He's a refugee proper.
Yeye ni mkimbizi kweli kweli.
Hallelujah.
Hallelujah.
He wants to start talking about his original home. That's why in 24, God remembered my Lord.
Anataka kuanza kuzungumzia kuhusu boma lake la halisi.
Hey! Hallelujah.
Ndio sababu mstari wa 24 Mungu akakumbuka, Mungu wangu. Hallelujah.
Yes, allow me. I said, if you give me time and you give me a good translator like Vincent Bakana, then we are able now to make progress.
Mniruhusu, nilisema kama mtanipatia wakati. Imetosha. Ai, ai, ai.
No, this academic model.
Hii ni mwondoko ya mafundisho ya kiakademia.
Academic model. As if tomorrow is the exam, right?
Kana kwamba kesho ndio mtihani.
Okay, number one, the rain we're going to celebrate here in a few minutes.
Jambo la kwanza, mvua tutaenda kuisherehekea hapa kwa kitambo kidogo.
When Jesus performed wonders, miracles and wonders,
Wakati Yesu alifanya miujiza na maajabu,
it was for the following purpose.
ilikuwa kwa ajili ya makusudi yafuatayo:
Authentification.
kuweza
Authentication of his identity.
kutambulishwa, kuthibitishwa kwa kitambulisho chake,
That everybody would know that this is him and he has come from heaven. He is of divine origin. He has brought this message of divine origin.
kwamba kila mtu apate kujua huyu ni yeye, ametoka kwa Mungu, ako na asili ya kiungu na ako na ujumbe wa kiungu.
And that's why you see the Lord is still doing also on this mission, that you people may know, everybody may know, go to him, he has my message.
Na ndio sababu unaona naitenda katika kizazi hiki ya kwamba kila mtu apate kujua, nyinyi mpate kujua na muende kwake, ako na ujumbe.
Number two, it was to validate, for validity, to validate his message.
Jambo la pili ilikuwa kuweza kuthibitisha ujumbe wake,
The validity of the message he carried.
kuthibitisha ujumbe alioubeba.
It's not any different from what is happening right now.
Haina utofauti na kile ambacho kinatendeka sasa hivi.
He's doing these things that everybody may see the validity of the message that he has given us to run with to the nations. That's why he's doing monumental, humongous things.
Anafanya mambo makubwa, mambo ya ajabu, mambo mazito na mambo makubwa ili kuweza kuthibitisha ujumbe ambao tunaubeba.
Number three, to reveal the kingdom that is coming.
Jambo la tatu, kufunua ufalme ambao unakuja, nguvu za ufalme ujao,
The power of the coming kingdom. And also for purposes of the kingdom of God to break through into this darkness right now.
na pia kwa makusudi ya ufalme wa Mungu kuweza kuvunja, kuingilia kati katika giza hili,
Yes. To break into this darkness. Also love, compassion of this generation to draw them into his kingdom.
na pia upendo, kupenda kizazi hiki na kuwavuta katika ufalme wake.
And it's also meant to be like a magnet to or catalyze or foster your move towards the kingdom of God. Choose righteousness, choose holiness.
Na pia inafasa iwe kama kinato cha kuwavutia, mchague utakatifu, mchague uhaki.
And so that's why he does these things.
Na hivyo basi ndio sababu anafanya mambo haya.
The Lord has promised glorification.
Bwana ameahidi kutukuzwa,
It will take place soon.
itatendeka hivi karibuni.